You give me that love. If you give me, I no go let go. Make you give me, make I get my zanku. Feelings for me.
Guys, go out there and support her brand.
Yes.
She sells iPhones now. And also go back and create content. That is the Eve we knew, right?
Yeah.
Go out there, create content, be big, always hustle out there. Thank you so much, my sister. Appreciate it.
I want that peace of mind.
Najua mko sure Eve Mungai atarudi venye alikuwa before? Nyi wa Kenya wenye mlikuwa mnamsifu sana, hususan nyinyi mademu wenye mlikuwa mnasema go girl, mko sure atarudi tena? Because mi naona hivyo ndio amepotea udem. Naweza kuwa nimekosea, lakini hapa hii mkondo wenye huu demu ameshika, hii njia yenye huu demu ameshika, amepotea. Nani sahihi mtu wa kueleweka? Hmm? Mtu mwenye anajitambua anaweza kaa chini akakuwa interviewed na Eve Mungai sai sai. Ah, ndio kuna watu wengine unaelewa, wataenda hapo because wanataka hiyo kitu unaelewa, lakini nani sahii anaweza kaa chini hivi akasema niko ready kuitwa interview na Eve Mungai? Ndalangos unaona namwambia arudi content, aache kuuza iPhone. Nasikia sasa huyu demu anaanza anauza iPhone siku hizi. Kwani brand yake ilienda wapi? Hiyo story yake na yule mjamaa wake kwani ilikuwa noma sana. Huyu demu nakumbuka akianza YouTube channel yake kivyake ilikuwa na 100K within a week, bro. Nyi kwani support yenu mlimwacha, mliacha kumsupport nini? Wakenya mko poa. Mliacha kumsupport hivyo tu. Sasa hii anamazia anauza hiyo design because angalia hii picha, angalia hii video bro. Ukiona hii video mara yako ya kwanza, tuseme hujui Eve Mungai. Ukiona hii video uta conclude vipi? Najua si fiti kujudge, lakini ukiona hii video mtu wangu utajudge. Utasema huyu dem anauza omena. Huyu dem atakuwa anauza omena, si ndio? Ukiangalia hii video alafu tuseme unataka iPhone. Ukiona hii video alafu uende uone huyu dem kwa duka ya iPhone, utamwona the same bro. Tuseme ule kweli. Ai, tuseme ule kweli. We will never see her the same. Ndio maana nawaambia she will never be the same again. Sioni akirudi because hata akikaa kwa hiyo chair yake ya podcast hiyo, sijui ni podcast ama nini, na afu uone hizi video zake na usikie story zake huku nje, because hii si video peke yake yenye iko huku, kumaanisha kuna stories nyingi sana za kuhusu dem, vitu anafanya. Unajua, ili mtu akuja show up vitu kama hizi, kuna vitu huku ni vile hazijakuwa exposed, lakini time will tell. Time will tell. Mi siko hapa kuprophesy kitu yoyote, lakini mi nashuku kuna vitu. So ukishasikia hizo story na uone hii video, utaenda ukae tena udema kuuliza maswali kweli? Wewe na wewe ni mtu unajielewa. Unless, hata si unless, sioni. Mi sioni udema akirudi kwenye alikuwa before. Accept hiyo ball hata nashuku asha accept already because kama anauza iPhone sahii asha accept hiyo ball imemteleza. Lakini unajua hata mpira ikitoka nje ya uwanja player huwa bado anaweza endea akachukua akairudisha na akaendelea akairudisha kama throw in. Unajua fans wanaelewa na mafootballers wanajua hizi, unaweza rudisha kama throw in. So dem ile ball yake ya YouTube career ilipotea kidogo, lakini anaweza enda itafute huko nje, unanielewa? Anaweza enda itafute huko nje na ailete ndani aendelee kuinterview watu, lakini kwanza anafaa aji cleanse, unaelewa, aji for real, for real, atoke social media kwa muda, apotee tu kwa muda kidogo, arudi akiwa fit because haizi rudi zari saa hii ya venye yako saa hii. After kuona hizi video zote haizi rudi vile yako saa hii. Tukue honest with ourselves, lakini inaonyesha kuwa hakuna, si ati hakuna, lakini wengi female influencers huwa wanapotosha mademu wengi. Mi niko sure wengi wao wanauza omena bro huku, si unaona hata vitu wanaonyesha huku, Hmm? Alikuwa aliinterview yule beshte yake anaitwa Jackson, sijui Liz Jackson, akamwambia Liz Jackson alikuwa anasema She cannot get 500K. Kama hawezi pata 500K urgently from a man, huyo man ni bure. Na hivi Mungai alikuwa anamwambia, "Hey bro," baadaye huyu Liz Jackson kumbe alikuwa anaendelea na yule mzee mwenye alidedi. Sasa hii Liz Jackson vitu zake mingi zimekuwa auction. Ni auction ndio ambao mnaisemaje? Mimi nafurahia because hawa mademu walikuwa wanajipiga kifua na pesa si yao. Unajua hakuna kitu mbaya kama hiyo. Na usha realize mtu mwenye ako na pesa yake amehustlia fiti, amehustlia mwenyewe legally ama whatever the case, amehustlia pesa yake mwenyewe, haezi jipiga kifua hivyo vile hao wanajipigia kifua. Pesa ya kupewa ndio wao jamaa wanajipiga kifua. Si hata mnaona yule mtoto wa Sonko vile huwa anajisikia. So yote tisa ni kumi, hakuna female influencers mwenye ako sa yuko, poleni poleni, acha nisi generalize, yuko, lakini wengi wao wanafanya vitu za ufala. No wonder unapata mademu wetu na madaughters wetu wanakuwa messed up vile wako sasa hivi. Tunataka more of positive female influencers hapa, wachanue hao madem because madem si kama maboy. Hata tukiweza decide, hata tukiweza argue vipi hapa, miaka nenda miaka rudi, madem sio kama maboy. Hata kukaja, naona USA wanapenda hiyo motion sana, lakini mwisho wa siku nature inawanyorosha tu, nature inawaonyesha kuwa hiyo kitu haiwezi waka. So if Mungai kwa sahii sioni akirudi vile alikuwa before, as long as anaendelea hivi sioni. Sioni. So mwache kumdanganya. Jalango naona anamwambia go back to do content. No nigga, no. Udem mwambie aache upuzi, aache hiyo vitu anafanya huko, arudi sober because hii ni drug, pia ni drugs. Udem anakaa anachoma shada na anakunywa matei, so arudi sober because ukiwa sober utaanza kufikiria vitu fiti na mwisho utakuwa tu positive ukiwa sober. Unaelewa, ukiwa sober hutafanya vitu negative because hii ni negativity anaonyesha kwa mneti, hii ni upuzi, especially wewe uko na influence yenyewe uko nayo. Haya, acha niache kuongea mingi hapa bro, lakini yote tisa kumi ni sioni akirudi, sioni kwa sahii. Acha aendelee kuuza iPhones kama sisi wengine wote tunauza, hata mwisho anaweza enda kuuza M-Kopa na watu credit for real bro, for real. Lakini hiyo ni downfall ingine noma sana. Mi singetaka ni kuwe position yenye naweza influence watu wengi alafu nifanye vitu za ufala niishie ku hawk. Sisemi kuhawk ni mbaya ama niishie kuwa conductor. Sisemi conductor ni mbaya, lakini hiyo position ulikuwa ungefanya vitu mingi sana zenye hazinge kurudisha huku chini, unaelewa? Lakini yote ni mambo ya Maulana, lakini mengi ni sisi tunajitakia, ni sisi tunajitakia bro, for real.